Celebrities Cup tumekutana na moja kati ya celebrity mkubwa kabisa Kayumba. Kiongozi, mambo vipi?
Bwana kama kawaida brother.
Shwari.
Alhamdulillah.
Mimi binafsi yangu nilikuwa natarajia pia nitaiona Kayumba FC hapa.
Ah. Bwana, mwakani tutaingiza. So mwaka jana nimeangalia, mwaka huu nimeangalia na wasoma tu. Na wasoma wachezaji wenzangu, na wasoma wapinzani. Mwakani tunakuja.
Kayumba, kuna kimya fulani hivi kilikuwepo hapa katikati.
Yeah.
Kilisababishwa na nini?
Kujipanga tu, nilikuwa najipanga na EP yangu na namshukuru Mwenyezi Mungu imefika wakati nimetoa pia na watu wameiona. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia watu wameipokea kiukubwa. So hicho ndio nilikuwa nakipanga nacho, ndio maana nilikuwa nipo kimya. Ukimya mwingi unasemaga una mshindo. Yeah, ndio ipo hivyo brother.
Bwana, uwezo wa Kayumba ni uwezo ambao sio wa kujificha. Yaani kila mtu anautambua uwezo wako. Lakini ulishawahi kutana na changamoto fulani ambayo ikakukatisha tamaa, huenda kwa namna moja ama nyingine, bwana ni quite mziki, na ilikuwaje?
Kiukweli sisi watu wa sanaa tuna changamoto nyingi sana. Mimi hapo ukiniambia hata leo je nimekutana na changamoto. Kwa hiyo sasa kwenye changamoto ukiziweka nyingi sana kwenye akili na ukasema ukiweka akili ya kuweka kati tamaa kweli utakata tamaa. Lakini changamoto ukiziweka kama vile ni njia tu, sababu kila siku tunaishi tunapumua. Kama unapumua, unaamka, unafanya, changamoto hizo ni changamoto tu zinatokea, kila mtu anapitia. So mimi kiupande wangu hakuna changamoto ambayo isha kuniambia sasa hapa mwacha mambo haya unayofanya, mimi bado sijafikia.
Ali Kiba ni moja kati ya msanii ambaye anakukubali sana, lakini tujabahatika kuona kazi ya Kayumba na Ali Kiba. Vipi, kuna kazi yote ambayo inaweza kaja Kayumba na Ali Kiba?
Yeah, mimi naamini kuna kazi itafika tutafanya, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Ya, uzuri ni brother ambaye tunaongea vizuri, hatuna matatizo. Ya, ananishauri vitu vingi. Kwa hiyo kuna wakati utafika tutafanya.
Bana, siku za nyuma kidogo hapa kulikuwepo na swala zima la Mkubwa Fella lilizungumzwa sana, na Kayumba ni moja kati ya kijana ambaye amepita katika mikono ya Mkubwa. Binafsi yako ulifanikiwa kwenda kumuona Mkubwa Fella ama situation ambayo anapitia Mkubwa Fella kwa sasa una taarifa nayo yote?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mmoja wa watoto ambao wameenda kumuona Mkubwa Fella. Alhamdulillah, namshukuru kwa hilo. Na so hospitali tu, mpaka nyumbani nilifika pia. Niliona pia hali yake. Na kwa maneno alikuwa anaendelea pia mimi mwenyewe sikupendezwa nayo kwa sababu ni mzee wangu, pia nimeenda kumuona. Kwa hiyo wanasemaga vitu vingine unabidi unyamaze tu, uangalie kama vinavyokuwa, uviangalie basi viwe hivyo. Lakini mimi ni moja tu ambao nimeenda kumuona Mkubwa Fella, na sio mimi tu, watoto wengi wamefika kwa Mkubwa. Kwa hiyo sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu mzee wetu arudi katika hali yake iliyo kwa sahihi, ili tuendelee kumuona anaendelea na majukumu yake na familia yake ifarijike. Hicho ndio cha msingi. Mimi naamini ametengeneza watu wengi sana kwenye Bongo Flava, lakini pia ana mchango mkubwa kwenye game hili. So tumuombe dua.
Moja kati ya watu ambao walitrendi kipindi Mkubwa Fella yale mambo yanaendelea pale ni pamoja na Dudubaya. Na Dudubaya alikuwa anatoa kama documentary hivi, simulizi fulani kwamba hivi na hivi, na katika simulizi zake ambazo ametoa alimgusa pia Kayumba, akasema kwamba Kayumba alishawahi kudhulumiwa na Mkubwa na nini ya vitu yeah.
Alinigusa?
Sio kama umekutana nayo hivyo, ni kweli Mkubwa alishawahi kudhulumu kwa namna moja ama nyingine?
Mimi kiupande wangu haya mambo siwezi kuyazungumza sasa hivi kwa sababu kwanza ule mimi mzee wangu namheshimu. Lakini pia wakati huu sio wakati mzuri kuzungumza vitu ambavyo sio wakati wake, unaelewa? Tumuombe Mwenyezi Mungu apone ili mambo mengine yaendelee. Ya, hicho ndio ninachoweza kusema.
Kayumba ni mnoma sana kwenye kuimba, lakini ulipokuja kwenye singeli watu wakasema ah, sasa hapa si ndo mahala pake, sasa kwa nini asitulie hapa hapa? Lakini akaondoka tena akarudi tena kwenye kuimba. Binafsi yako una feel proud zaidi ukifanya muziki gani?
Mimi mbadi mzee, yani mimi mbaya kabisa. Yaani mimi kakaangu niletee muziki wowote hapo, mimi nakufanyia. Uleta singeli, leta sindimba, ukileta sijui mdundiko mimi nakuchapia. Ukileta nyimbo za taratibu, rumba nakuchapia, bongo flava nakuchapia. Yaani mimi niletee chochote, mimi nachapa chochote bana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni moja ya vipaji ambavyo amenipa kufanya muziki wowote. Kwa hiyo mimi nafanya chochote kile.
Na masasa mashuti ya kimataifa yapo vipi? Kwa sababu unaona mashuti mengi yametarget East Africa na vitu kama hivyo. Mashuti ya kimataifa, na tutarajie chochote kukuona kwamba uko na msanii yoyote ama exclusive inakuja?
Mwaka juzi nilijaribu kutupa karata yangu, nikatoa albamu yangu inaitwa Fine Tape. Niliweka kolabo nyingi sana mule. Kuna kolabo nilifanya na Rayvanny, kuna kolabo nilifanya na Roma, lakini pia kuna kolabo nilifanya na Mauda Elka, kuna kolabo nimefanya na msanii kutoka Nigeria pia. So Kwa mwaka huu nimeona bora nije tu na EP ili watu waenjoy muziki wangu na vitu kama hivyo, wamenjoy Kayumba kwa sababu muda mrefu sana hawajanisikia. So nimeona nije na EP, lakini nafikiri baada ya EP tutakuja tena na magoma ya kitaifa.
Bana, kwa kumalizia tu mwishoni mwishoni, Kayumba ni mmoja kati ya waandishi wazuri sana wa muziki na wapo wasanii ambao huwa umewaandikia, lakini kuna baadhi ya waandishi wanalalamika kwamba wakifanya kazi na msanii fulani alafu wasipotajwa, wasipopewa credit huwa inawaumiza. Binafsi yako inakuumiza endapo ukimwandikia msanii nyimbo alafu asikupe credit? Lakini pia ulishawahi kudhulumiwa kumwandikia msanii kazi alafu akaja akaitoa na wewe usipate chochote?
Ya mimi isha kunitokea, ila mimi sio muongeaji sana. Na kitu chengine pia, unajua hii miziki ni kama sadaka. Yaani unapompa mtu kitu, wewe jua tu anaenda kupiga hela. Yaani bila ujue ulijue kwamba ngoma kama hiki kitu ni kikali, ninapompa huyu basi wewe toa tu kwa moyo wako wote kwamba wewe jua huyu anaenda kufanikiwa kwenye maisha yake. Yaani ipo hivyo. Kwa hiyo sasa ukiweka sana ile kwamba mimi napataje, ndio unakuja kugundua kwamba mimi bwana haki yangu sio hii na vitu kama hivyo. So mimi naamini muziki ni kama burudani tu. Mimi mwenyewe kuna vitu vingi sana napewaga na watu. Bwana iko tia hiki, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, kwa naamini hivyo. Ila kwenye kulalamika huko nishaandikia watu wengi, ila mimi sipendagi mambo hayo. Ya sio vitu vyangu.
Sawa, swali langu la mwisho, Swaumu kaka, vipi, ulifanikiwa nayo kupata ndoa ya uji nini hapa nyuma?
Ndoa hapana, ila kufunga nafunga.
Swaumu inapanda kabisa.
Alafu mimi sasa mimi hapa shabiki wa Tamimu ndugu zangu.
Ndio.
Ehe, timu ya Tamimu ile ilofungwa 6.
Ndio shabiki, yeah.
Mimi ndo shabiki wake.
Ndio.
Kwa hiyo yani mimi naiombea dua.
Ramadhani, kila Ramadhani huwaga inakuja na watu wa huwa wanabadilika kutokana na mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Ni tabia gani ambayo umepanga kuiacha Ramadhani hii na hata baada ya kumaliza Ramadhani?
Tabia uongo kidogo punguze. Wadada.
Kwamba utaacha Ramadhani hii na hata baada ya Ramadhani.
Nitaacha. Hivi ninavyokuambia na inahakikisha kabisa.
Ndio.
Nafikiri ni hivyo tu. Hamna vitu vingine.
Ni tabia gani ambayo hupendi kuona mtoto wako anairithi kutoka kwako?
Kuimba.
Kwa nini?
Sababu nazijua changamoto zake. Kwa hiyo nitaona kabisa hapa mwanangu hapa inabidi akaze kweli buti. Ya, so natamani afanye vitu vingine.
Bana, nashukuru sana. Malizia, zungumza na okay.
Braza, tulisikia juzi Tundaman alizungumza na akasema kwamba wasanii wa siku hizi hawatoi ngoma ambazo mashabiki wanazitaka kuzisikia, ila wanatoa ngoma ambazo huwa wanataka mashabiki wazisikie. Hii kwa upande wako imekaa vipi?
Wasanii?
Yaani wasanii wa siku hizi hawatoi nyimbo ambazo watu wanataka kuwasikia, lakini wanatoa nyimbo ambazo wao wenyewe wasanii wanazipenda, tofauti na zamani.
Sijajua kwa sababu ule jua ni brother mkongwe, sijajua anasikiaje muziki. Lakini mimi ninavyoona mbona watu wanaenjoy na muziki jamani, au jamaa watu mbona wanaenjoy, watu wanaenjoy tu vizuri. Nafikiri labda yeye mtazamo wake yeye ipo hivyo ya kutokana na unajua brother ule ni pia ni brother ambaye yupo kitambo kwenye game. Kwa hiyo labda ana compare vitu alivyokuwa anafanya na vitu vinavyofanyika sasa hivi, anaweza kaona hivyo, lakini mimi naona watu ambao wanaenjoy, wanapata kitu wanachokihitaji kabisa.
Neno lolote kwa mashabiki zako.
Neno lolote, tupo hapa Samia Cup au vipi? Na mimi ni shabiki wa ndugu yangu kabisa Bwana Paten aliyofungwa 6. Tunaangalia mpira, lakini kitu chengine tumeachia EP yetu Brain Food, so naomba sana support yenu kwa sababu najua mimi bila nyinyi siwezi, ndugu zangu, mnisupport sana. Kitu chengine tu enjoy ni mpira tu kwa Samia Cup.
Bana, nashukuru sana.
Asante, usikia vigoma hivyo kaka.
Nashukuru.
Kayumba asingekuwa mwanamuziki.